Jamani, mnataka nini kwangu? Niacheni niende nyumbani.
Chinunu, tambua kuwa ni kila kitu kwangu na siwezi kukuacha hata siku moja.
Sikupendi. Sikupendi na nakuchukia.
Nakupenda.
Unipendi na unanichukia. Rembo kama wewe.
Nisikilize Chinunu, nakupenda na nakuhitaji, siwezi kukuacha.
Niache.
Kapteni. Usifanye hivi. Hii familia yetu hii. Punguza jazba basi kapteni.
Oa, sela tula basi.
Wewe naye vipi mwanangu na wewe babu?
Tula niga.
Uko zetu tumia akili.
Sasa tunayumba wapi wewe?
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe, kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni michununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi.
Samahani sana. Nilikuwa mjinga. Sikujua kama atatokea yale.
Muki.
Asante sana kwa kila kitu.
Usijali chochote kuhusu mimi. Bali kuwa makini sana na Musti. Hawezi kuwa mtu mzuri kwako.
Chinunu. Wewe Chinunu. Hivi una akili timamu mwanangu? Tokea saa 5 nimekutuma mpaka saa hizi afu umefika nje ya geti unashangaa.
Hamna mama, kuna kitu nilikuwa naangalia hapo mara moja.
Unamjua mzee Ngozi alivyo. Unanitafutia nini mimi? Hebu nipe kikapu mimi nikapike. Pumbavu mkubwa.
Bigi, shemeji. Hebu acheni utoto jamani. Sasa hivi mshakuwa watu wazima. Na isitoshe nyinyi wazazi na mtoto mdogo ambaye anawategemea. Lakini maisha kila siku kuweka ligi, kila siku kukomoana, mnayemkomoa ni mtoto. Hebu badilikeni basi jamani.
Shemeji, huyo rafiki yako ndo ajielewe.
Toa, nani ajielewe mwanangu?
Mimi sio sijielewi.
Unaona mambo yako naambia mimi sijielewi mimi.
Ah wewe, sikilizane basi. Tumetena hapa tuweke mambo sawa, nyinyi mnataka kugombana gombana. Piganeni basi. Piganeni.
Wa kapteni. Wa tinta kitawa unakutana na Muki, Sela Muki. Anatoka na shemeji Chununi yani. Mix wamekumbatiana yani.
Tumetena hapa turekebishe mambo, tuweke mambo sawa. Nyinyi mnataka kugombana, maana yake nini sasa? Ah, mafei shida nini?
Shemeji, Bigi amenisusia mtoto. Hajui chochote kuhusu mtoto na hangaika peke yangu.
Na isitoshe, yaani yeye ni yupo yupo tu mtaani basi. Lakini kuhusu huduma nipambane na mimi mwenyewe. Mimi nimechoka. Mambo kusaidiana tusaidiane. Au yeye anaona mimi amenikomoa alivyonitia ile mimba.
Bibi ashanieleza kila kitu. Na amejutia makosa yake. Pia uko tayari kubadilika.
Kweli Mafei. Sawa. Mimi naomba tuyamalize tu. Na isitoshe mimi nitabadilika sana.
Mimi haina shida kama uko tayari kubadilisha na kumlea mtoto wako, huduma zote zinazotakiwa, mimi kwangu haina shida.
Sawa. Kifupi tu niseme kwamba risala tumelimaliza. Hamna kipengele tena kuhusu hilo swala. Kwa kilichobaki peaneni mikono tumalize hilo swala. Peaneni mikono. Sasa si mpeane mikono, kwani kuna shida gani? Mnapeana mikono kama hivi, si hivyo safi. Jambo sisi tumelimaliza.
Ehe, shoga yangu, ganda hivyo hivyo, tena ganda kama samaki. Leo mguu wako, mguu wangu. Nataka nikamwone huyo mwalimu wako anaokurudisha shule saa 3 za asubuhi.
Ila mama, mimi nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa eh? Tena usinitanie kabisa. Siogopi dudu, siogopi mende. Utanikoma. Twende huko huko. Maskini. Twende, twende, twende. Wewe Niram, unanichezea eh? Naona unanitania. Hivi shule ni huku au ni huku? Haya, twende haraka sana. Yaani wewe mtoto nitakukinda. Malana wewe, mtoto utaki shule, yaani wewe mbabaifu. Leo utaona leo. Leo, yaani mtoto wewe, uogopi dudu wala mende. Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Huyu mtoto nilimzaa wapi? Motoni au wapi? Leo yani, hata sielewi jamani. Leo atakoma, atanijua mimi nani. Mtoto kila siku unanieleleza, hutaki shule. Hivi kwa nini hasa mwanangu eh? Hivi kwa nini eh? Sinakuuliza wewe. Eh? Kwani yuko wapi mtoto? Kashanikimbia. Makubwa.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenyewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe.
Chununi!
Chununi
Chununi! Mbona maji yamwagika?
Shikamoo baba.
Marahaba. Uko sawa?
Ndio baba.
Are you sure?
Yes dad.
sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Muki.
Asante sana kwa kila kitu.
Poa, vipi bro? Fresh. Fresh.
Umeshinda bingo nini mwanangu leo? Mbona cheka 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 unaona fly leo vipi yani?
Hamna, kawaida.
Kawaida wapi unataka kunigela zako tuseme mimi sema sikuomba cha nini mwanangu? No, nikatai kawaida tu. Alafu hivyo juzi umefanya kitu gani blaza? Eh? Yale mapenzi ya watu unaingilia ndugu yangu anakuhusu. Eh? Kitu gani sasa unachokifanya ndugu yangu? Wale kila siku wale maugomvi yashazoea. Wewe unaingilia nini sasa ndugu yangu? Acha bwana habari hizo babu.
Begi. Hata siku moja katika maisha yangu siwezi kushuhudia kuona mwanamke ananyanyasika mbele yangu na mimi nikakaa tu hivi. Kitu ambacho hakiwezekani.
Ah. Hey. Unajikuta nani? Rambo au Donieni? Eh? Yale mapenzi ya watu ndugu yangu. Ah, sasa shagombana na kapteni. Kitu gani sasa uchikipata? Alafu vitu vingine viache vikupite. Unaweza kujitafutia matatizo ndugu yangu. Lakini wewe ukajikuta pale shababi nini kitu gani? Ushafeli. Yaani katika mtu ulifeli pale ushafeli ndugu yangu. Ushanuniana na bosi inakuwaje?
Macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi,
Yaani hapo umefeli ndugu yangu.
Mke wangu,
Be mume wangu.
na kitu nataka tuongee kidogo.
Sawa, hamna shida mume wangu.
Mwenendo mtoto wetu sasa unaonaje?
Nani? Chinuni?
Kabisa na mtoto ngapi? Tuna mtoto mmoja tu au kuna wengine hapo ndani?
Mwenendo wake mimi naona upo vizuri mume wangu.
Unaona hakika? Unaona hakika maneno yake mzuri. Wakati mimi mwanangu nishakuona kama mara ngapi amerudi saa 3 usiku. Wakati shuleni anatoka saa 8 mchana. Inakuwaje mtoto anarudi saa 3 usiku afu mzazi umekaa kimya tuongee chochote? Unaona maneno mzuri wa mtoto kurudi saa 4 saa 3 usiku?
Hapana mume wangu. Sikiza baba Chinuni. Mtoto alikuja kuniletea taarifa kwamba ameambiwa kuna masomo jioni, itakuwa tulipia shilingi 500. Kwa sasa hivi katika hela yake ya matumizi namuongezea na 500 ya masomo jioni mume wangu.
Wewe ulifuatilia na swala shuleni kwao?
Nilifuatilia mume wangu. Ondoa shaka.
Sio kweli.
Hapo sasa.
Sasa nakwambiaje? Mtoto anashindwa kumlea. Na kuonya tena, umfuatilie mwanao kwa undani ujue tabia zake. Na hela nyingi umlipia ada mtoto. Mtoto yenyewe mmoja tu. Sasa ndio hapa karibika mtoto huyu. Hapa ndani ukaya. Nyumba tuna chungu hiyo. Nakwambia kabisa mfuatilie mtoto wako vizuri kabisa. Nishaongea kama baba. Unagombana mimi, mwachie mwanao aharibike.
Mume wangu ondoa shaka juu ya hilo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ondoa shaka kwa hilo.
Umfuatilie mtoto ujue kwa undani wake. Mtoto anaharibika sasa hivi huyu.
Sawa mume wangu.
Mimi nipo ndani huko naangalia TV na toka.
Ah, mzee Ngozi.
Unajua mwenyewe.
Ah, mume wangu.
mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Wewe kusoma. Wewe kusoma. Una shida gani? Nakuuliza una shida gani? Ah, we bubu au? Kiziwi. Sasa kumbe una shida gani sema?
Nilikuwa namuulizia Muki.
Ah, kumbe kuongea unajua unaletea mimi mapozi au vipi? Sikia sasa kama unavyoona hapo ile Muki nini? Hayupo. Una shilingi ngapi hapo nikupeleke mtaani kwake?
Nini?
Unaunga bei gani nikupeleke mtaani kwake nini? Ah, kijelo anieleza unajua unakaa mimi mwanafunzi wa shule. Sema baridi hivi.
Wewe umeona ule mlango? Umeuona vizuri kwanza? Pale ndo Muki unamkuta. Ni pale ukigonga tu ile ti anatoka nje ile fresh nini anabonga naye hivi sasa mimi. Au vipi?
Wewe umepata nini? Nani aliyekuelekeza? Sikiza mtoto. Huu ni muda wa shule. Wanafunzi wenzako wako shule. Lakini wewe umekuja katika nyumba za watu kufuatilia fuatilia watu, si ndio? Alafu nikwambie kitu kimoja. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Mimi sio mtu mzuri kabisa. Umeelewa?
Muki, kwani unashindwa kutambua hisia zangu? Haujui kama nakupenda?
Sasa nikwambie mtoto. Acha nitafutie matatizo kwa kapteni. Lakini bado unaitoshi, unataka kumtafutia matatizo kwa serikali. Sikiliza. Naomba uondoke. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki nikuona mbele ya macho yangu. Moja. Mbili.
Mai chununi, usome ufumba macho chununi. Mai chununi, ona mbele sioni mi chununi. Mai chununi.
Mzigo ndio huu hapo umekamilika, na ninahitaji pesa zangu zikija hapa ziwe zimekamilika.
Sawa kapteni.
Naweza mkaenda, ila Muki utanisubiri. Sina maneno mengi ya kuongea, naomba ukae mbali na shamba langu.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenye wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe, kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi.
Wewe umefuata nini hapa?
Mai chununi, ona mbele.
Ulipata nini kwetu wakati we jana ulinifukuza kwenu?
Chununi. Nimekuja kukuomba msamaha. Najua nimekosea sana jana. Sikupaswa kukufikia kiasi kile. Lakini kumbuka mimi na wewe ni mtu wa shemeji yake. Haipendezi mnavyoonekana karibu.
Sikia nikwambie, mimi Musti sio mpenzi wangu. Alikuwa tu ananitongoza na baada ya kugundua kwamba sio mwaminifu, anachezea tu wanawake na anaacha. Ndio nikaamua nikakufuata yeye, na kama angekuwa mpenzi wangu ndio ningekwambia nakupenda, au kwa sababu mi
Sawa. Basi natosha. Nimekuelewa.
kweli umenielewa.
Ndio.
Kapteni, tumetikia wito. Vijana wako wote tumefika hapo.